Watu wanachimba nini? Maana sasa mzee alipokuwa mgonjwa anashindwa kuzungumza, waambie hata unaona wageni wako sijui kama mtafanyaje, mkipika uji mumpeleke pandini ama mwache sasa watu wamelala hapa, uji mtapika mtapeleka vipi? Unajua ai nini? Unajua ilibidi siku ile ya kuchimba kaburi ile jamaa amesikia njaa sana. Wakati mzee amelala, unajua sasa itakuja imwangalie pite ili lala njala. He? Ha? Watu wamepita hapo, wamechimba shimo, wamechimba shimo. Haya tayari. Unajua sinasikia. Mzee amewekwa manguo nini? Watu wanauliza ipo chakata. Ile nyoka ikaona, hey, huyu baba anaenda nini? Sasa watu walipotoka, unajua watu wanaenda kujitayarisha waje kutoa mwili. Jamaa kaingia akazunguka mzee, mzee hata hana habari. Ikarudi ikatoka. Ikaenda ikaingia kwa shimo, maana ni kubwa. Kaingia kwa shimo nikarudi tena ikatoka. Nikarudi kwa nyumba. Kajua kama ile shimo imechimbwa jamaa imeenda. Sijui nani atanipatia chakula. Watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwani hamkuwa mnajua mzee ako na jamaa wake? Si mlikuwa mnajua? Eh? Haya, pale lingine nako hivyo hivyo. Kumbe kuna dada hapo alipewa kazi. Kumbe amekuja na gunia kabisa. Wafanya mwana vile mwana mbale uko vile mwana mbale uko. Acha kusema sere kwa huko enda huko. Sasa mimi hata wewe naulizaga jamani. Hii sasa kitu inakuingiza hasara bure. Inakuingiza hasara bure. Na maana kile ni order kila wiki lazima ikule kuku. Sasa na mchele. Yasi sinenembie bonyo bonyo. Sasa ukimwambia sinikutoe katika hii maagano kidogo tu, kitu rahisi tu hiyo kitu yetu. Haile sura nikaibwaga dia. Sasa utamfanyaje mtu? Na ataenda ataiwacha tena. Inyo mseichi kuna mtu pengine kama mtoto kadogo kamaelewa atabaki naye. Sasa hiyo boma ukiangalia kutoka juu inaenda na hiyo tabaki hiyo boma imeisha. Na Biblia nasema nini? Nasema majina yao yaliandikwa katika mchanga. Siku ya mwisho wakati majina itaitwa katika kitabu cha uzima haitapatikana.